Kutoka kwenye iftari ya Furaha FM tuko na mkurugenzi mwenyewe Furaha mwenyewe, na leo tuna mengi mazuri ya kukusifia na kukushukuru kwa kutupatia iftari siku ya leo.
Amina, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Nanyi pia kwa kufika hapa, tumebarikiwa sote.
Sawa. Tumekuwa proud sana kwako tukiwa kama vijana, tukikuangalia kijana mwenzetu ambaye unapambana kwenye kutuwezesha pia vijana wengine kupata ajira. Leo hii umewaajiri vijana wasio takriban hata 50 hapa Furaha FM. Hiyo ni nafasi kubwa sana. Nilikuwa nataka nipate chachu kutoka kwako. Uliwaza nini kabla hujafungua radio?
Mimi ni kwa yale niliyopatia nimekuwa nimekikataliwa. Unajua sisi vijana hatuaminiki. Kwa hiyo kuanzia familia, jamii imekuwa pia haituamini. Hata ukiambia una uwezo haikuamini. Kwa hiyo nilijaribu kutafuta nitafute nini cha kufanya kuiaminisha jamii sisi tunaweza, tukipewa nafasi tunaweza. Inawezekana kuna baadhi yetu wachache walio pesa na waliopewa nafasi wakaiharibu. Sasa inasababisha sisi sote tunaonekana ni watu wa hovyo. Maana hiyo na sisi vijana tuna huruka zetu, tuna tamaduni zetu, tembea zetu, miondoko yetu, kila mpaka misemo yetu. Lakini tuna impact katika jamii. Kwa maana hiyo nilijaribu kutafuta ni nini nifanye cha kuweza kutuunganisha na kuwaaminisha hao ambao wanaweza kutoa fursa watuelewe. Kwa hiyo niliamua kutafuta chombo ambacho ni sauti ya vijana. Nimetengeza sauti ya vijana hii kumempower kijana, kumfanya kijana aelewe hii ndio sehemu yake. Ningeweza kujenga apartment, ningeweza kufanya chochote, ningeweza kuishi kokote. Ukiangalia Capital naipambana kuiweka hapa, nchi yoyote naweza kuishi. Lakini ukiangalia media ni biashara pia yenye ushindani, biashara yenye changamoto nyingi. Na ukiangalia wengine tunakuwa na sehemu mbili tofauti. Tuna sehemu wengine tumehesabika kwenye mambo mengine ya huku ya nje ya siasa, lakini unaangalia unahukumiwa na jamii, unahukumiwa kwa muonekano wako, dhamira yako, uwezo wako. Kwa maana hiyo nimejaribu kutengeneza hiki chombo cha habari kwa ajili yetu sisi vijana, iwe sehemu yetu ya kupiga soga na kusema, sehemu ya kutujenga na sauti yetu kwamba no, sisi na sisi tuna thamani, na sisi ndo wa kuijenga taifa hili. Sisi ndio tumeshikilia pia amani ya nchi hii na amani ya dunia. Kwa hiyo tunaiomba na tunashukuru pia hata serikali inavyoiona mama yetu amekuwa mwenye kutuamini, anajua ametuvumilia sana. Ukiangalia wengine kutuvumilia vijana ilikuwa ni ngumu, lakini mama anaonekana kabisa huyu ni mama. Anajaribu kutulea, kutuvumilia. Kina hata Furaha mimi sio kwamba ni mtu wa kawaida, stubborn. Kwa sababu najijua vijana wengi ni stubborn. Kwa hiyo tutafute ni wapi, kwa sababu kila tunakwenda tunakataliwa. Vijana unatuona hata nani vazi zetu. Watu wanatujaji kwa sababu ya vazi zetu. Lakini mimi nitafute sehemu ambao tuje namna yoyote, lakini msitujaji kwa vazi zetu, mtujaji kwa kile tulicho nacho kichwani na mchango wetu katika jamii yetu. Kwa maana hiyo ndio maana ya kuanzisha hiki chombo hiki. Ni kwa ajili yetu vijana wenyewe, na tushikamane tuwe sauti kwa ajili ya taifa letu.
Nirudi hapo hapo kwenye Furaha FM. 80% ya vijana wako wengi tumefanya nao kazi kwenye media online huko tunafahamiana nadhani. Umetarget sana kwenye kuajiri vijana. Hususan kuna waandishi wa habari wenye talent kubwa na wakongwe kwenye tasnia hii. Haukuwaweka sana kipaumbele kwenye Furaha. Why umewaangalia sana vijana?
Kwa mimi nikiangalia hasa vijana ambao hawajapewa nafasi, wana uwezo mkubwa kuliko hata waliopo. Na niwaambie tu waandishi wa habari na vyombo vya habari, tumekuwa, hili neno nafikiri nilitumie tu, tumekuwa chawa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema ni bora nimlee kijana mdogo, nimjenge nachotaka ni nini. Uwazi na uwajibikaji, taarifa ikoje. Unakuta mtu anamsifia hata mtu anayeenda kutuangamiza, ila kwa sababu ni mtu tu. Na nachukizwa sana na waandishi wa habari sisi ambao tuko kwenye siasa. Unakuta mtu anakwambia ehe, nikuhoji nini mheshimiwa? Niambie nikuhoji nini? Si unaelewa? Alafu anakwambia mheshimiwa anataka maokoto kidogo. Sasa unaona kabisa unammezesha unachotaka wewe akuhoji. Na kitu kile, yani hata kama mimi ni mhalifu, lakini si umeniuliza unihoji ni? Nakwambia kabisa ni hoji hivi, ni peni, ni membe membe hivi. Kwa hiyo ukiangalia waandishi si wasemi vibaya, sioni kama wanaweza wakaimeza vision yangu na mission yangu.
Hapo hapo nikukatisha kidogo Mheshimiwa Furaha. Auishi labda waandishi wa habari wengi wamekuwa na hofu pia kwa viongozi ambao wanakutana nao kufanya nao interview.
Nafikiri sio hofu tu, ni tamaa.
Na hakuna mtu aliyetajirika kwa kupewa hela hiyo ya uandishi, hayupo. Kwa maana hiyo, mwandishi wa habari akisimama kwenye misingi yake ya habari, asiye inakupa mafanikio. Uangalia nchi za wenzetu, mwandishi wa habari anaheshimika sana. Lakini kama nimekuhonga kidogo utaheshimika. Tena nitakuita bwana, hebu njoo bana hapa, njoo bana. Lakini mwandishi wa habari, intelligence ya kwanza ni chombo cha habari. Kitu pekee kinachoweza kubomoa au kujenga ni chombo cha habari. Kwa sababu unakuta saizi taifa, mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anapambana. Sometimes hayuko huko chini, lakini ana wawakilishi wake huko chini. Lakini nani wa kuonyesha kuwa jicho lake? Ni sisi vyombo vya habari. Lakini chombo cha habari unakuta kimenunuliwa na mtu aliyeharibu kwa sababu ya pesa. Sio, umeelewa? Na chombo cha habari ndio kinaweza kueneza hicho. Kwa maana hiyo mimi ndio maana nikasema bana, sitoajiri watu wengine, nitawafundisha watu wangu. Usimbebe mtu, na nikikukuta umembeba mtu na kubeba siku hiyo hiyo. Sio, umeelewa ninachosema? Kwa maana hiyo waandishi wangu wa habari nawaambia siku zote, sisi ni vijana. Taifa letu linajengwa na sisi wenyewe. Mama yetu Mama Samia anapambana kutafuta pesa kwa ajili yetu. Lakini unakuta mtu mmoja amemwamini, ila yeye hajui huyo ni mtu mbaya. Sio, umeelewa? Akifika, Mheshimiwa Rais, unaopiga sana mwingi. Sasa mimi sitaki mambo hayo. Na mimi kujipendekeza, natamani vijana wote tuwe sauti ya rais wetu. Sio, umeelewa ninachosema? Vyombo vya habari viwe sauti ya taifa letu na Afrika kwa ujumla. Unakuta mtu anatamani, yani unakuta sijui niseme nini, sijui lugha gani, yani anamuona mtu mweupe ni kama Mungu. Si unaelewa? Unakuta kuna washikaji wengine tunawajua sisi ambao tumetoka nao nje huko, hana kila kitu, ni dalali. Lakini mbongo akija hapa, mwandishi wa habari, how are you say? Anataka jaribu kuongea hata Kiingereza hatukijui. Huwezi kuona nchi kama China ina prefer lugha ya mtu mwingine. Huwezi kuona Russia ina prefer lugha ya mtu mwingine. Huwezi kuona kama India ina prefer lugha ya mtu mwingine. Na nchi hizo zote zilizopata maendeleo zimetanguliza utaifa na lugha ya nchi yao. Sisi bongo bana, kidogo tu wewe mhoji mtu kwa lugha yako, tafuta mkalimani wake. Si umeelewa? Ndio kutangaza tamaduni na mila zetu. Tena utaongea vizuri zaidi kuliko ungeongea lugha ambayo sio ya kwako. Lakini vijana sisi ndio wanasema, wanaamini kwamba kuongea Kiingereza ndio kuwa na haki. Yaani mtu anajilazimisha, you are most welcome Tanzania. Yaani unamwona kabisa huyu jamaa anapiga lugha gani? Kidogo tu tumeshachanganya. Kwa maana hiyo mimi nimeanzisha chombo hiki na nataka waandishi wangu watafuata ninachokitaka mimi kwa vision yangu mimi. Mimi ndio na structure pekee ya media yangu. Na mweza kuona tumepiga hatua.
Kubwa.
Unajua maendeleo yanakuja ukisimamia maono yako. Bila tunadharauliwa. Unakuta watu wanakuambia bana, ajiri watu hawa watakusaidia. Mbona nimeanza na watu wachache wamekuwa bora kuliko hao. Na mtu mwingine anakuwa ameiona media imekuwa, anakuja kwambia mkuu, tunaomba nafasi. Wewe ulikuwa wapi? Aliyeikuza ndio atapata nafasi. Kwa hiyo mimi vijana wenzangu, hii ndio sehemu yenu na ninawakaribisha sana, hasa ambao mnaamini katika uwezo. Hii ndio sehemu pekee ya uwazi na karama na kipaji chako, kwamba tuna slogan yetu sisi, furaha yetu sio pesa, haijawahi kuwa na haitokuwa, lakini sio kwamba hatupati pesa. Sio, umeelewa bosi wangu? Ukituona getini tunatabasamu, sifikiri tunazo sana, kwa sababu ya umoja na upendo na uwajibikaji. Tunapambana, tunavutana, lakini mwisho wa siku tuna deliver kitu. Na kama mnavyoona leo hapa, sisi tumevutana sana ndani. Sisi wenyewe hatuna director. Mimi naweza ndio nikawa mtu wa usafi, mimi mwenyewe ndio naweza nikawa mtu wa kupandisha. Sometimes nikiona amenizengua, mnanionaga hamjui tu, lakini waga naingia kwenye studio, nawasha fedha mwenyewe, napandisha, naongea nachoongea mwenyewe. Na nashangaa kipindi changu kinapendwa na watu hawakijui. Kwa hiyo na hawajui kama mimi ndio naongea, kwa sababu ukinizengua naingia mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini sisi tuna kitu. Asanteni.
Okay, la kumaliza.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa na swali langu moja tu mheshimiwa. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa kuendelea kutuamini na naamini katika vijana ambao wameshika kamera hapa na mic hakuna asiyetamani kufanya kazi Furaha. Mimi jambo moja ambalo nilikuwa natamani mheshimiwa nikikuona nikuulize ni kwamba Umewahi kumwamini star mkubwa sana wa Bongo Movie na nadhani ana kipindi hapa Furaha FM kama sikosei. Lakini pia umekuwa ukionekana kuwa na ukaribu sana na star mwingine wa Bongo Flava ambaye ni Hamisa Mobetto. Nadhani hata watu katika iftari ya leo waliona akiwa amealikwa hapa. Na kuna watu ambao wanakuwa wanajiuliza maswali, je, Hamisa naye kuna kipindi ambacho kinaandaliwa labda Furaha aweze kupata kiti akae pale au inakuwaje?
Nilisema jambo moja lingine kwamba sisi tuna slogan yetu, kipaji chako ni connection yako. Yoyote mwenye kitu hapa ni kwake. Kwa hiyo wote ambao unawaona, na ukiangalia watu wengi wana furaha kama jina letu, ni kwa sababu wanajua lengo langu na lengo la media yetu. Umeona watu wengi, sidhani kama kuna kitu kingine walichokifuata, ni upendo. Nyie mmekuja hapa kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo tunaamini inawezekana ukawaona baadaye, kwa sababu ni vijana na wanaunga juhudi za vijana wenzao. Kwa hiyo hasa watu waliobarikiwa, wao wamebarikiwa. Na ukimwona mtu aliyebarikiwa lakini atamani kushare baraka zake kwa kijana mwenzake, ni jambo la baraka sana. Kwa hiyo usitegemee kuwaona pia. Kama Wema Sepetu tunamshukuru, ni mtangazaji wangu, yuko tu likizo. Unaweza watu wanasema kwa nini atangazi? Hapana, sisi tuna namna yetu. Namna amemempower Nelson, Dr. Nelly saizi anakimbiza kwenye kipindi cha Love Clinic na wamemuita dokta wao. Nimeshangaa mpaka mawadada wengine wananiambia bana sijui, lakini ndo dokta wa mapenzi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe anaanza kunipiga kitu. Kwa hiyo hao wote wenye kitu ni sehemu yao hii. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.